Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Karibu katika taarifa ambapo leo utakuwa nami mtangazaji wako Humphrey Morris nikiwa na kujuza taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya nchi yetu. Leo katika taarifa tuna taarifa tatu hapa ambapo taarifa kwanza ikiwa nasema serikali kuifungia gazeti la Tanzania Daima, na taarifa pili kutoka nchini Uganda ikiwa nasema mbunge ashtakiwa kwa kukojoa hadharani huko nchini Uganda, na taarifa ya mwisho ikiwa kama swali ikiwa inasema kwa nini kuna waziri wa WhatsApp nchini Zimbabwe? Naomba ukae nami ili uweze kupata taarifa hizo. Serikali ya Tanzania kupitia idara ya habari maelezo imelifungia gazeti la Tanzania Daima ambalo ni gazeti la kila siku kwa muda wa siku 90. Tamko hilo pia limepiga marufuku toleo la mitandao la gazeti hilo. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji mkuu wa serikali Tanzania Dr. Hassani Abbas, amesema gazeti hilo limefungiwa kutokana na ukiukwaji wa maadili ya kitaaluma ya habari, ikiwemo kuchapisha habari za uongo na za kichochezi ambazo zinaweza kuzusha hofu miongoni mwa jamii. Miongoni mwa habari zilizosababisha kufungwa kwa gazeti la Tanzania Daima ni ile iliyokuwa na makosa ya kihariri kwenye toleo nambari 4706 la Oktoba 22, 2017 ambalo liliandika kuwa asilimia 67 ya Watanzania wanatumia ARVs, dawa za kufubaza makali ya ugonjwa wa ukimwi. Habari nyingine katika toleo hilo ilieleza kuwa makinikia pasua kichwa. Idara hiyo imedai kuwa gazeti hilo limetoa habari yenye uongo wenye nia ya kuleta dharau dhidi ya hatua ya serikali na makubaliano yaliyofikiwa baina yake na kampuni ya Barrick Gold Corporation. Tanzania Daima linakuwa gazeti la nne kufungiwa na serikali ya Tanzania ndani ya miezi minne, ikiwemo gazeti la Raia Mwema na Mwanahalisi lililofungiwa kwa kile kilichodaiwa kuwa ni uchapishaji wa habari za uongo na kichochezi ambazo zingeweza kuhatarisha usalama wa taifa hili. Katika siku za hivi karibuni vyombo vya habari vimekuwa vikimulikwa kwa karibu nchini Tanzania. Ikumbuke kwamba mapema mwaka huu Rais Magufuli alivyonya vyombo vya habari nchini humu visifikiri kwamba viko huru kwa kiwango hicho, kauli ambayo inatoa angalizo la umakini katika kazi za kila siku za vyombo hivyo kwa mujibu wa sheria ya mitandao na sheria za nchi yetu Tanzania. Naam. Na taarifa pili kutoka nchini Uganda ikiwa inasema mahakama moja nchini Uganda imempiga faini ya shilingi 40,000 za Uganda mbunge mmoja nchini humo kwa makosa ya kukojoa hadharani. Kulingana na gazeti la Daily Nation nchini Kenya, mbunge Ibrahim Ibiringa wa manispaa ya Arua siku ya Jumanne aliwasili mbele ya mahakama ya mji wa Kampala na kushtakiwa kwa kukojoa katika ukuta wa jumba la Wizara ya Fedha. Alikiri kufanya makosa hayo na akaachiliwa baada ya kulipa faini. Kwa mujibu wa gazeti hilo, kiongozi wa mashtaka aliambia mahakama kwamba mbunge huyo alifanya makosa hayo mwezi Septemba 25 mwaka huu katika barabara ya Kiagwe mjini Kampala. Upande wa mashtaka ulisema kuwa vitendo vya mbunge huyo vilikuwa kinyume na sheria za Baraza la Manispaa ya Kampala za 2016. Kukiri kwake kunajiri baada ya picha kadhaa za yeye akikojoa kando kando ya barabara kusambaa katika mitandao ya kijamii. Naam, na taarifa ya mwisho kutoka nchini Zimbabwe ikiwa inasema Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe alipotangaza kwamba ameunda wizara mpya ya kuangazia usalama mtandaoni na kutambua hatari pamoja na kuchukua hatua, raia walianza utani. Kuna ilani bandia iliyoanza kuenezwa mtandaoni ambayo ilikuwa na sahihi bandia pamoja na nembo ya waziri huyo mpya Patrick Chinamasa. Katika barua hiyo, waziri huyo alikuwa amewaagiza wanachama wote wa makundi ya WhatsApp kuhakikisha wamejisajili katika wizara hiyo kufikia Novemba. Kwenye sahihi yake palikuwa pameandikwa kwa kutumia mamlaka ya mtandaoni niliyopewa. Lakini utani huo sasa umepungua na raia wa Zimbabwe sasa wanajadili matokeo ambayo wizara hiyo itakuwa nayo kwa uhuru wa raia, sana uhuru wa kujieleza. Serikali ya Zimbabwe imekuwa na wasiwasi sana kuhusu mitandao ya kijamii tangu Mawarire alipoongoza kampeni ya This Flag mwaka jana. Alitumia mitandao kama vile Twitter na Facebook kuandaa maandamano ya watu kususia kazi ambayo yalikuwa makubwa zaidi dhidi ya serikali katika kipindi cha muongo mmoja. Naam, hiyo ndo taarifa kutoka nchini Zimbabwe. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, nadhani umefurahia taarifa hizo. Lakini kabla hatujamaliza, mwanda vibonzo wetu Masunga Ngude amekuwekea kibonzo hiki.
Naam, na hapo tumemaliza taarifa zetu, lakini usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Twitter, Facebook na Instagram kwa jina hili la Peace TV Songea. Bye bye.